Siku zote wahenga wanasema kwenye maisha hakunaga kuchelewa. Kila mtu atafanikiwa kwa wakati wake utakapofika. Na riziki ya mtu usilalie mlango wazi. Cha msingi wewe fanya kazi kwa bidii, muombe Mwenyezi Mungu, ipo siku moja tu kila kitu kitakuwa sawa. Na kwenye hili tambaa la leo sitaki kabisa ukupotezea muda wako. Nitapiga zile sehemu za msingi tu. Waswahili wanasema tunapiga kwenye mshono. Lakini kabla sijaanza nikukumbushe tu wewe ambaye ndo unaanza kukutana na hii channel kwa mara ya kwanza kuwa hujachelewa. Cha kufanya tu hakikisha umesubscribe na ugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata recap kali kama hizi pindi ninapoziweka. Na mzigo wetu wa leo unaanza kama ifuatavyo. Ndani ya hili jumba la kifahari tunamwona huyu mshikaji hapa anaitwa Wahid, yupo na mke wake anaitwa Alia. Leo hii wamepewa mwaliko na mshikaji wake Wahid anaitwa Maximus. Wakiwa wanasubiri wenyeji wao, Wahid akaona picha za mshikaji wake ukutani. Jamaa alipiga picha na watu maarufu tu, sijui akina Davido, Burna Boy, watu kibao alipiga nao picha. Na sio kama alipiga nao kama show tu. Maximus alikuwa na maisha mazuri, connection, watu wazito wazito tu alikuwa anajuana nao. Yaani kwa kifupi Maximus ni alikuwa kajipata. Wahid akasema, wanasemaga mimi nina roho nzuri ndio maana sifanikiwi. Mkeo akamwambia usiseme hivyo. Kwa nini nisiseme? Kwani ni uongo? Hivi kipindi wenzangu wanafanikiwa na kubadilisha maisha yao kama hivi, mimi nilikuwa wapi? Nilikuwa nimelala. Mke akamwambia usiseme hivyo sasa. Mchizi akasema, lakini mbona hata mimi nafanya kazi? Eti leo hii Bolaji anaitwa Maximus kwa sababu ya pesa. Kwa kifupi mchizi alikuwa anajiona kama kachelewa hivi kwa sababu Maximus alikuwa ni mshikaji wake toka hapo shuleni. Leo hii yeye amefanikiwa, alafu yeye bado anaungaunga mwana na kazi yake ya ujenzi. Wakiwa wanaendelea kuhudumiwa chakula pale, akatoka mke wa Maximus akawakaribisha, na muda sio mrefu akatoka na Maximus mwenyewe. Basi stori zikaanza kunoga pale mezani. Huyu mke wa Maximus jina lake anaitwa Mercedes. Bibi akawa anaongea kama ile anamchoma shoga yake. Anamwambia shoga yake hali ya kuwa mara nyingi wao huwa ni watu wa kusafiri safiri na mume wake kwenda vacation na nini, na wakisafiri huwa wanapanda first class. Hapa nadhani watu wa ndege watakuwa wananielewa. Yaani kama kumchoma fulani hivi, hadi hali akaona hasa yote ya nini? Basi walipomaliza wakaagana, kisha washikaji wakapanda kwenye gari waondoke. Wahidi anajaribu kuwasha gari haiwaki. Kila akijaribu mzee, yaani ukisikia gundu lenyewe ndo hili sasa. Kwa jinsi walivyokuwa wanaananga kiaina pale mezani na gari kubuma, si ndo aibu yenyewe hii? Na kweli mzee, kwenye side mirror hapa mke wa Maximus akawa anawacheka. Jamaa ikabidi ampigie fundi wake anaitwa Aliyu. Akamwambia, we mpuzi, hivi ulifanyia service hii gari au uliilashia tu? Yaani ni aibu. Maximus akaja akamuuliza, vipi mzee? Ah, tupo sawa, nice tu kuna short kidogo imetokea. Lakini nafikiri nikiendelea kuliwasha litawaka. Lakini naweza kuwapeleka na moja ya gari yangu ambayo sio mbovu. Sijui unaelewa? Moja ya gari yangu ambayo sio mbovu. Angeweza tu kusema moja ya gari yangu basi. Lakini ndo hivyo, Wahidi akamwambia kuwa washampigia fundi wao hivyo muda sio mrefu atakuja. Kwa wasiwe na wasiwasi. Kweli mzee, baada ya kusubiri kwa muda fundi akaingia. Fundi mwenyewe mapepe huyo. Mchizi akamwambia, hivi wewe mpuzi, mbona unanizalilisha hivi? Hivi gari iliyofanyia service ndio inakuwa kama hivi? Aliyo akaanza kujitetea, mzee, haki ya Mungu niliitengeneza. Ni vile tu nilikuwa na stress za familia, maana wake zangu wanagombana gombana sana. Huyo Aliyo alikuwa ni mieyusho sana ise. Basi aliifunga ile gari yao kwenye gari alokuja nayo, kisha wakapanda ile ya kwake wakaondoka. Walipofika nyumbani wakakaribishwa na bili ya taka. Kuna huyu jirani yao hapa anaitwa Sango, wao alikuwa na mdomo huyo, lakini licha ya changamoto zote wanazopitia, mkewe bado alisimama na yeye. Alimtia moyo kuwa kila kitu kitakuwa sawa. Washikaji ni waridhika tu wenyewe na maisha yao. Kesho yake mapema kabisa asubuhi, Wahidi akapokea simu kutoka saiti kwake anaposimamia kuwa kuna changamoto imetokea. Si unakumbuka nilikwambia kuwa jamaa anahusika na masuala ya ujenzi? Basi akavurugwa mno, mnasemaje nyie? Haraka ikabidi ajiandae. Yaani hawa wazee changamoto ya mmoja ni ya wote. Cheki mkewe naye alivyochanganyikiwa. Kweli mzee, mshikaji alifika mpaka saiti anaposimamia. Akaanza kupiga kelele, ina maana engineer mimi nimekulipa ili uniharibie kazi? Ile kuingia ndani kuangalia akakuta upande mmoja umebomoka. Wahidi anazidi kuvurugwa. Huku upande wa pili tunamwona mwanadada mmoja maarufu sana mtandaoni anaitwa Brown Girl. Hapa alikuwa na event yake. Lakini kwa pembeni tunamwona Ali naye pia alikuja. Alipojaribu kwenda kuomba picha kikamuuliza kwani nakujua? Akaambia ya, natumia Lia Girl kwenye Instagram. Oh, kwani nilikualika? Yaani ni aibu, Brown Girl alikuwa na vimba huyo. Kisha akamkataa ile kiaina. Kwa aibu Alia ikabidi asogee pale. Sasa huku saiti bana, wizara inayohusika na masuala ya ujenzi wa majengo marefu kama haya inayofahamika kama LASUCO alipata taarifa, hivyo ikabidi waje eneo la tukio. Wahidi alijifanya kuzuga kuwa ile hakuna kilichotokea, lakini walipokagua wakagundua kuwa wanawadanganya. Waliona kweli kuwa upande mmoja umebomoka. Sasa walichokifanya wakalifunga lile eneo kwamba hakuna ujenzi kuendelea mpaka pale uchunguzi utakapokamilika, na huo mchakato utachukua miezi 6. Ina maana ule ujenzi itabidi usimame kwa miezi 6. Subutu. Sasa unafikiri Wahidi anaelewa sasa? Ule ndo ulikuwa mradi ambao kama Ungekamilika basi angetengeneza pesa nzuri sana. Hivyo kama utakuwa umefungwa kwa hiyo miezi 6 basi atakuwa amefeli pakubwa mno. Pale pale akaanza kugombana na yule ofisa. Kwa kuwa alitaka kuleta fujo, maaskari ikabidi wamkamate kisha wakaondoka naye. Zile taarifa zikamfikia mke wake Alia huku huku kwenye pati. Haraka bibi ikabidi afike makao makuu ya Rasuko. Alipofika alikuta foleni, kwani unafikiri hata aliuliza? Yeye akaingia hivyo hivyo. Sasa kwa bahati nzuri, huyu ofisa zamani alikuwaga anakaa jirani na babake Alia, kwao ni wanajuana. Hivyo mchizi akatolewa. Walijaribu kumwomba apunguzie huo muda, maana miezi 6 ni mingi, eti watapoteza kila kitu. Mzee akamwambia hilo lipo nje ya uwezo wangu, ila kuna mtu naweza kuwaunganisha naye, nafikiri yeye anaweza akawasaidia. Na huyo mtu mwenyewe ni huyo hapa madam. Lakini hata madam naye aliwatolea nje. Aliwaambia kuwa msaada pekee anaweza kuwapa ni kupunguza miezi, badala ya miezi 6 itakuwa miezi 3. Tena hiyo ni kwa sababu anajuana na ofisa Rotimi. Aliwaambia kuwa uchunguzi unachukuaga muda mrefu sana. Wahidi ndo anazidi kuvurugwa miezi 3 tena. Alia akamwambia madam, tupo chini ya miguu yako. Angalia tu namna unaweza ukatufanyia hapo. Madam akamwambia sina msaada mwingine zaidi ya hapo. Mtu pekee anaweza kupunguza zaidi ya hiyo penalty ni director. Na director mwenyewe hata kuwepo nchini, ana mpango wa kusafiri kikazi. Alia kuna picha aliona pale ukutani akamuuliza, samani madam, huyo director mwenyewe ni yule pale? Madam akamwambia ndio, kisha akaondoka. Lakini Ali alipoiangalia ile picha kuna kitu akagundua. Taratibu alimsogelea mume wake kisha akamuuliza, au tumshirikishe mzee atusaidie? Wahidi akamwambia, ah, Alia, Alia unaongea kitu gani? Sasa mzee wake Alia alikuwa ni mtu mkubwa kidogo, mzee Alhaji, na kuna namna anafahamiana na watu wazito wa serikalini, hivyo huenda wangemwambia hii ishu yao angewasaidia. Lakini Wahidi hataki, maana mzee anamuonaga yeye ni useless, yani anamdharau. Na hiyo ni kwa sababu baada ya kumuoa Alia, mshikaji aliishi kwa mkwewe hadi mambo yake alipokaa sawa kidogo, yani mzee Alhaji sasa. Kwa toka kipindi hiko anamuonaga yeye ni mwanaume wa hovyo sana, ni vile tu binti yake anampenda, ko hana namna. Na mchizi alilijua hilo, ndo maana akamwambia waachane naye. Sasa unajua kwa nini bibi Ali anaiangalia sana hii picha? Huyu jamaa alimuonaga kwenye moja ya zile picha za Maximus walizozikutaga ukutani siku ile walivyomtembelea nyumbani kwake, kumaanisha kuwa anafahamiana na Maximus. Ikabidi ajaribu kuzungumza na mume wake ili waangalie cha kufanya. Kweli mzee Wahidi ikabidi aende kuzungumza na Maximus, maana kwa sasa huyo director ndo mtu pekee anaweza kusolve kile kipengele chake. Mchiza akamwambia mbona imeisha hilo, takuunganisha naye. Wahidi akamshukuru mno, lakini akamwomba amueleweshe kidogo kuhusu hiyo project yenyewe ipoje. Mchizi akaanza kumuelezea sasa. Alimwambia kwamba ile ardhi ambako anafanyia ule mradi ni ardhi ambayo raia walichangia. Kwa kama ule mradi utafanikiwa vizuri na ukakamilika, basi ataweza kutengeneza kiasi cha naira milioni 200, pesa ambayo itamsaidia kufungua na biashara zingine pamoja na kujiendeleza pia. Maximus baada ya kumsikiliza akamvutia konga director, kisha akasogea pembeni ili azungumze naye kuhusu mshikaji wake. Muda huo Wahidi anaomba tu mchongo ufanikiwe. Maximus aliporudi akamwambia mzee, inabidi uandae party kwa ajili yake. Akamuuliza unaongea na mimi? Maximus akamwambia asa mzee wangu, maswala party tena anaingiaje hapo? Mimi nahitaji msaada tu niendelee na ujenzi wa jengo langu, unaniambia tena maswala ya party? Maximus akamwambia hebu ngoja nikwambie kitu mshikaji wangu Wahidi. Nafikiri kuna kitu wewe bado hujakielewa hapa mjini Lagos. Watu huwa wanapendelea zile idea muhimu kuliko kitu chochote kile. Hivyo hujiulizi kwa nini watu wameacha kuniita Bolaji wananiita Maximus? Hujiulizi tu kaka. Hebu mfurahishe huyu jamaa. Kitu pekee unahitaji ni kumfanya akuone wewe ni muhimu, haijalishi itakukosti kiasi gani. Na hivyo ndivyo connection zinavyopatikana. Wewe unafikiri mimi nimewezaje kufanikiwa kiasi hiki? Unahitaji mtu mmoja tu mkubwa akuone wewe ni muhimu, kisha wengine wote watafuata. Na hivyo ndivyo connections zinavyotengenezwa. Wewe mzee vipi? Wahidi akatafakari sana, hakutegemea kama angekutana na habari kama zile. Pati. Alipojaribu kwenda kuzungumza na mkewe, mkewe alisapoti ile idea kwa 100%. Tena akamwambia hiyo ni nzuri sana. Wahidi akamwambia Alia, hiyo pesa ya kuandaa party ikaonekana expensive hatuna. Yaani huo uwezo hatuna kabisa. Tusijidanganye, kwa sauti ya Kisukuma. Alia akamwambia, bampenzi, hii mbona tutaifanya tu kwa hiki hiki kidogo tulichokuwa nacho. Yaani nitahakikisha tunaufunga mtandao ili iende viral. Bibi aliamini kwamba hata kama bajeti yao ni ndogo, huyo director pamoja na vibopa wote habari watazipata, na hiyo itaongezea credit zaidi. Wazee, mmeona watu wanavyotengeneza mazingira ya connection? Hey, wazungu wanakuambia do whatever it takes. Cha msingi ukae kwenye kivuli chenye wepesi. Kweli mzee, maandalizi ya pati yakaanza. Mchizi alikuja kuangalia kondoo mkubwa ambaye atafaa kama nyama, kisha akamlipia kabisa. Na Alia naye tayari alishamlipa ule dada maarufu mtandaoni ili aanze kuposti kuhusu shughuli yao, yani yule mwanadada Brown Girl. Na ili kuepusha aibu za rejareja, Wahidi akaja kabisa kuiservice na gari yake. Na awamu hii akamwambia Aliu, yani ukinilipulia gari yangu kama ulivyonifanyaga siku ile na kuua wewe mzee. Hebu ingia ndani utengeneze gari huko. Aliu alikuwa kama hana akili nzuri. Maandalizi yaliendelea usiku hadi palipo pambazuka asubuhi. Misosi ya kutosha mzee. Unakumbuka hawa wazee walisema hawana pesa? Sasa Pesa ya kufanya hivi vyote wameitoa wapi? Tuendelee kuangalia tutajua tu. Hatimaye siku ya pati ikafika. Kila mtu alikuwa bize jikoni kuivisha vitu. Alia akaanza kuingia live kuwapa update raia. Lakini alipomaliza na kuangalia vizuri akagundua kuwa Baby Girl bado hajaposti na pesa walishamlipa. Na ukizingatia muda unaenda, akaona huyo anijui vizuri eh? Akaangalia sehemu alipo kisha akamfuata. Huku mlangoni tunaona maostazi wanaingia huku wanagonga dafaa. Na hapa ndo tunamuona mzee Alhaji kwa mara ya kwanza, babake Alia. Mzee aliamua kuja kipekee kabisa kwenye pati ya binti yake. Wakati wanaendelea kucheza akaingia Wahid naye akajiunga. Alipomuona akaacha. Cheki anavyomwangalia. Yaani hampendi huyu baba basi tu. Walisalimiana kisha mshikaji akamkaribisha. Huku Ali alifuatilia sehemu alipo Baby Girl hadi akaipata. Bibi alikuwa zake yupo live Instagram, utamwambia nini? Hana hata habari. Ali akaingia akamuuliza, "Kwa hivi ndo unafanya biashara eh? Samani, kwani nakujua?" Oh, unijue? Sawa, meneja yako alisema tukulipe ili uposti kuhusu pati yetu, lakini mpaka sasa hivi kimya. Na muda tuliokubaliana umepita. Ah, okay. Unajua nini? Relax, mi huwa na posti kwa mpangilio. Kwa muda ukifika nitaposti tu, usijali. Kwa una posti kwa mpangilio, sio? Hivi ulitaka pati ishe ndo uposti au? Inaonekana bado unijui vizuri. Pale pale akabeba simu, stendi, vyote akawa anaondoka navyo. Ah, madam, sasa unapeleka wapi simu yangu? Ah, basi lete, lete ni posti, lete. Ali akusikia vile akampa, kisha akamwambia tena ufanye upesi, na akamsimamia kabisa hadi mwisho. Alipomaliza akamwambia nisha posti, umelizika sasa? Ali akamwambia safi, na usisahau kuja, unakaribishwa mrembo. Ali alifosi ya posti maana Baby Girl alikuwa soki polepole mzee. Ni alikuwa na followers wengi mno wanaomfuatilia. Yaani kibongobongo tunaweza tukamfananisha na Nifa fulani hivi. Ko kama ataposti party ni itatrend mzee. Taratibu wageni wakaanza kusogea eneo la tukio. Sasa wakati Wahidi upo ndani anajiandaa, kwa nje akasikia mzozo. Ikabidi atoke akaangalia kina nani tena hao? Ehe, ni Baby Girl. Bibi alimwambia boyfriend wake kuwa kuna mwanamke kamuonea. Jamaa naye akawabeba oni wake ili waje wafanye fujo. Wahidi alivyotoka akauliza, "Nyie wazee vipi? Mbona mnaleta fujo nyumbani kwangu?" Jamaa likasema tunamtafuta Alia. Ehe, huyo ni mke wangu, mna shida gani? Ah, kumbe ndo mme wake. Safi. Hivi mkeo anapata wapi ujasiri wa kumpiga my baby? My baby, mwanamke mrembo, the baddest social media influencer. Yani alimwagia sifa hapo. Muda huo Alia mwenyewe yupo pembeni hapa anaangalia tu. Sasa Wahid baada ya kusikia sababu wenyewe akachoka kabisa. Akauliza, kwa mlitaka afanye nini? Hebu sogeeni mke wangu apite. Kaa pembeni, kaa pembeni. Mikwala yote walokuja nayo ikazima. Waliona jamaa anavyojiamini huyu, usikuta anatuweza wote hapa. Kisha mchizi akamwambia, yani nyewe mlitaka afurahie kucheleweshwa wakati alishalipia mapema. Hivi kwanza mmekula au mnapiga kelele tu hapa? Jamaa likasema bado mzee. Haya, kaeni kule kwenye viti mletewe msosi mle. Baby Girl amemind maana boyfriend wake anataka wabaki wale kwanza msosi wakati walikuja kufanya fujo. Jamaa likamwambia, sasa nawe kwa nini huku posti? Huku nje tunamuona director ndo anakuja. Na ukumbuke kuwa huyu ndo sababu ya hii party kuandaliwa. Yani huyu ndo mgeni rasmi mwenyewe. Akaanza kuingia Maximus kwanza akamuuliza, vipi mzee, kwema? Nisije nikamuingiza mheshimiwa hapa ukaanza kutia aibu tena ukaniangusha. Wahidi akamwambia kila kitu kiko fresh mzee. Basi Maximus alienda kumkaribisha kisha wakaingia. Na huyu sasa ndo director wa Lasuko. Sasa wakati Wahidi anaonyesha sehemu ya kukaa, si akaonana na mzee Alhaji, wakaanza kusalimiana. Kumbe bana mzee alikuwa anajuana naye. Kama nilivyokuambia kwamba mzee alikuwa anajuana na viongozi wengi sana wa serikalini. Director akamwambia, hivi mnajua huyu mzee ni mtu mzuri sana? Mzee Alhaji akamwambia, hii ni shughuli ya binti yangu. Director akampongeza Wahidi kwa kubahatika kumuoa mtoto wa Alhaji. Basi waliendelea kutambulishana pale, kisha walipomaliza wakakaa. Director alizingatiwa sana pale kwenye party, mixa nyama choma kwanza achachue mdomo, yani asiboeke. Na sio yeye tu, na wengine wote waliohudhuria pale waliletewa misosi pia. Baby Girl alijifanya ustaa mwingi, lakini mwisho wa siku mbona aliachia tu. Party ni ilidamshi hadi kichwa kinauma. Ko ikawa so posti tu hadi live wakawa anaingia. Ko mambo yanazidi kuwa mazuri tu huko mjini mtandaoni. Bibi Mercedes alimuita Alia pembeni na kumshawishi kuwa amwambie mme wake akubali dili atakaloambiwa ili wabadilishe maisha yao. Kisha alipomaliza akaondoka. Sasa bibi Alia akawa anashangaa, dili gani tena hilo? Basi watu walienjoy mno, walicheza, wengine walikula hadi wakasaza. Na huyu mzee hapa ndo yule jirani yao, yule mzee wa kukumbusha bili. Na mzee Alhaji naye alicheza japo kisirani chake na Wahid bado kilikuwepo. Washikaji ni walienjoy mno. Sasa rasmi ule muda waliokuwa unausubiri kwa hamu ukafika, muda wa kuzungumza kuhusu kile kipengele chao. Lakini cha kushangaza, director tayari alikuwa anafahamu, kumaanisha kuwa Maximus alishamwambia. Director akamwambia, tukiwa na mahusiano mazuri kuhusu masuala ya Lasuko sahau kabisa, yani hautakuja kusikia wanakufuatilia. Wahidi anachekelea tu na mke wake. Wakamwambia Mungu akubariki sana mzee. Director akamwambia Mungu anafuata nini kwenye haya mazungumzo? Hebu acha kumuingiza Mungu kwenye haya mazungumzo mzee. Ile ikawafanya wanyamaze kwanza. Director akamuuliza, kwani jengo lenyewe ni floor ngapi? Wahidi akamwambia ni floor 8 na kila floor moja ina kosti milioni 100 kwenye ujenzi. Director akamwambia oh, Sasa tufanye hivi, kila floor moja itakuwa ina kosti milioni 200 ambayo itawafanya watengeneze bilioni 1.6 kama faida. Kisha akataka milioni 600 apewe yeye kama mshauri, halafu milioni 100 apewe Maximus. Sasa unajua ni kwa nini anaweza kuifanya kila floor moja iwe ni milioni 200 kwenye ujenzi wake? Ni kwa sababu yeye ndo director mkuu wa Lasuko. Kwa ana uwezo wa kutengeneza ripoti ya mchongo kwamba wamefanya uchunguzi na wamegundua kuwa ili jengo liwe ni la viwango waongeze bajeti, yani pesa. Otherwise hakuna kuendelea kujenga. Na kwa kuwa Wahidi ndo foreman mwenyewe, basi watajipigia pesa kwa namna hiyo. Ina maana kwenye bilioni 1.6, milioni 600 ni za director, milioni 100 za Maximus, kisha zinazobaki atachukua yeye. Wahidi akamwambia, lakini chief, mimi mbona niliomba nitolee tu kipengele? Ni iko tu mheshimiwa, hayo mengine sijafikiria kabisa. Director akaona huyu jamaa yuko serious kabisa. Yaani tunaongea pesa unakuja kuleta hadithi hapa. Alichukua simu yake kisha akaondoka pale mezani. Maximus akasogea akamwambia, we mzee vipi aisee? Usitake kuniambia unataka ukatae hili deal. Wahidi akamwambia, lakini mmenistukiza, iko sio kitu nilikuwa nafikiria kabisa. Ko akaomba kwenda kuzungumza na mke wake. Sasa unajua ni kwa nini Wahidi alikuwa ni mzito kukubali ile deal? Ni kweli watapiga pesa, lakini shida ni kwamba mchizi hataki kabisa pesa ya dhambi, kwa sababu kile wanachoenda ukifanya ni upigaji. Mkewe alimshauri akubali, lakini mchizi akagoma. Na bibia Alia yeye siku zote amekuwa akimsapoti sana mme wake. Ko akaamua kusimama upande wa mme wake. Mchizi alivyotoka akachukua maiki akawashukuru wote waliokuja kwenye pati yake. Kisha akatoa hotuba ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa kuwa hawezi kukubali ile dili lao. Jamaa alimsihi kila mmoja kukataa dhuluma kwenye maisha yake ya kila siku, hata kama ni katika mazingira ambayo inaonekana ni kawaida. Muda huo director sumu inamjaa tu, na kwa mara ya kwanza mzee Alhaji akamuona mkwewe ana akili. Yaani huyu mzee bana. Mercedes aliamka kisha akaanza kuwakejeli. Yaani sijawahi kuona watu maskini na wanajivunia umaskini wao kama nyie. Alia akamwambia inatosha. Mbona imekuwa ni too much sasa? Mercedes akamweka kofi pale pale, wakaanza kuzichapa. Wazee ikabidi waingilie kati sasa kuamulia ugomvi. Lakini Maximus badala ya kuamulia akawa anamzuia Wahid, maana akashaona mkewe ndo anapiga. Director akaona hapa hapa nifai, taratibu akawa anaondoka. Wahidi akamuita chief, aliposimama akasogea ili azungumze naye tena. Director alikuwa na hasira huyo, akamwambia Wahid, kukutolea kile kipengele sahau. Kwa itabidi asubiri kwa huo muda wa miezi 6. Na jamaa alipania kabisa akaahidi kumnyoosha. Sasa kabla hajaondoka, Alhaji akamuita akamwambia, Folawe, hebu msikilize na ufanye kilicho sahihi. Na hili sio ombi. Labda kama wewe upo tayari kupoteza kazi yako. Alhaji si anajuana na watu wa system. Kwa ukimwaga mboga na mimi namwaga ugali. Director aliondoka pale, lakini message alishaipata. Maximus aliondoka na mke wake huku analalamika hao. Na hapa ndo tunagundua sasa kwamba kumbe pesa walioitumia kufanya hizi fujo zote kwenye hii shughuli Maximus ndo aliwapa, huku akiamini kwamba mchizi atakubali tu lile deal. Lakini mwisho wa siku ndo hivyo, wamebaki tu wanalaumiana na mkewe. Alafu sasa mbaya zaidi na wenyewe walikopa. Yaani hawa wazee hawana pesa hizo, basi tu sifa nyingi. Ili wameingia kwenye gari wanawasha mzigo wa waki. Kila wakijaribu wapi. Mara wakaona mkono dirishani. Ile kushusha kioo ni Walio, mzee wa magari mabovu. Akamwambia mjomba, usione aibu, fundi nipo hapa. Kwa hiyo kama alivyombebaga Wahidi na mkewe akawa anawacheka, na leo nao wamebebwa hivyo hivyo. Wataalamu wanakwambia karma is real. Bas bana, mwaka mmoja baadaye maisha ya Wahidi na mkewe yalibadilika sana. Walikuwa wana pesa, lakini pia Wahidi akawa anapata mikataba mingi sana ya kazi, tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Asiyefaa kafaa. Na tukimwangalia vizuri Alia, vitu kama vimejibu hivi. Kwa hiyo anategemea pia kupata na mtoto. Na kufikia hapa ndio unakuwa mwisho ile chupa linaitwa OKANJUWA. Hebu usiondoke bila kuniandikia komenti yako hapo chini, umelionaje hili chupa? Lakini pia kama ndo mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, hakikisha una subscribe na ugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata haya machupa pindi tu ninapoyaweka. Lakini pia unaweza ukanifollow pale Instagram, Facebook, TikTok @Mudy Ndalo. Na kufikia hapa sina tena cha ziada, tukutane kwa tambari inayofuata. Ulikuwa na mimi Mudy Ndalo, na hivi ndo huwa nafanya. Nawapenda wote na muwe na siku njema.